Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Wa Ukraine Iryna Vereshchuk amesema Guterres ameombwa kuwa msimamizi wa mchakato wa kuwahamisha walionasa mjini humo, akiongeza kuwa anatumai Umoja wa Mataifa na shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu watasimamia operesheni hiyo. Kiwanda kikubwa cha chuma cha Azovstal kimekuwa hifadhi ya mwisho kwa watu waliokwama katika mji huo unaogombaniwa wa Mariupol. Guterres anatarajiwa kwenda mji mkuu wa Ukraine Kiev Alhamis wiki hii baada ya mkutano wake unaopangwa na rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Moscow hii leo, na amesema anaona fursa ya upatanishi katika mzozo huo. Ankara. Mwanaharakati wa haki za binadamu na mwanahisani nchini Uturuki Osman Kavala amehukumiwa adhabu ya kifungo cha maisha gerezani. Tayari alikuwa ameishi jela kwa zaidi ya miaka 4 kwa mashtaka ambayo wafuasi wake wanasema yalichochewa kisiasa. Kesi ya Kavala imegonga vichwa vya habari ulimwenguni na kuharibu mahusiano kati ya Uturuki na washirika wake wa Magharibi. Mwanaharakati huyo alipatikana na hatia katika mashtaka yanayohusiana na maandamano ya kitaifa mnamo mwaka 2013 na jaribio lililozimwa la mapinduzi mwaka 2016. Uturuki ilitangaza hali ya hatari baada ya kushindwa jaribio hilo la mapinduzi na kulitumia kama kisingizio cha kuwakamata wanajeshi na wahudumu wa umma. Mchakato huo ulichukuliwa na wengi kuwa ukandamizaji dhidi ya wakosoaji wa Rais Recep Tayyip Erdogan. Mahakama ya Haki za Binadamu ya Ulaya ilisema mwaka 2019 kuwa kufungwa jela kwa Kavala kulilenga kumnyamazisha pamoja na watetezi wengine wa haki za binadamu. Khartoum. Jeshi la Sudan limepeleka askari zaidi katika jimbo la Darfur Magharibi ili kusaidia kukomesha mapigano ya kikabila ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu wasiopungua 200 katika kipindi cha zaidi ya siku 3 zilizopita. Makabiliano makali kati ya makundi ya Waarabu na wasio Waarabu yamesambaa hadi Geneina ambao ni mji mkuu wa mkoa wa Darfur. Hii ni baada ya karibu watu 168 kuuawa na wengine 89 kujeruhiwa katika eneo la Kreinik siku ya Jumapili pekee. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani machafuko hayo ambayo yalisababishwa na kuuliwa kwa watu wawili wa Kiarabu Alhamisi iliyopita katika eneo la Kreinik na wavamizi wasiojulikana. Mapema miaka ya 2000 serikali ya Sudan iliwadhibiti waasi wenye silaha kwa msaada wa kundi la Janjaweed. Machafuko hayo yalisababisha zaidi ya watu milioni 2.5 kupoteza makazi yao na zaidi ya 300,000 kuuawa. Ni taarifayahabari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Nairobi. Wanajeshi waasi wa Tigray wanajiondoa kikamilifu kutoka jimbo jirani la Afar nchini Ethiopia. Msemaji wa waasi hao wa TPLF Getachew Reda ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa wanajeshi hao wameondoka wote Afar, akisema anataraji kuwa hatua hiyo sasa itaruhusu kupelekwa kwa msaada wa chakula unaohitajika sana katika jimbo linalokumbwa na njaa la Tigray. Kamishna wa polisi katika mkoa wa Afar Ahmed Harif amesema wanajeshi wa Tigray wameondoka katika mji wa Abala, lakini bado katika wilaya tatu za jimbo hilo. Alisema askari pia wanadhibiti barabara kuu kati ya Abala na mji mkuu wa Tigray Mekele, na kuwa anawasiliana na maafisa wa eneo hilo pamoja na wapiganaji ambao wanampa taarifa za mara kwa mara. Msemaji wa serikali Legesse Tulu hakupatikana mara moja kuzungumzia taarifa hiyo. Mapigano kaskazini mwa Ethiopia ambayo yalianza Novemba 2020 katika mkoa wa Tigray yalisambaa hadi Afar mwaka jana, yamepungua tangu serikali ya Ethiopia ilipotangaza kusitisha mapigano mwezi uliopita kwa ajili ya kuruhusu kuingizwa msaada wa kiutu. Amman. Mfalme Abdullah wa Jordan amekubaliana na rais wa Marekani Joe Biden kuhusu haja ya kuzuia marudio ya makabiliano ya karibuni katika maeneo takatifu ya Kiislamu mjini Jerusalem ambayo yalisababishwa au yalisababisha wasiwasi wa kuzuka vita. Katika mazungumzo ya simu jana, Abdullah alinukuliwa akisema kuwa msingi wa amani ni makubaliano kati ya Waarabu na Israel ya suluhisho la mataifa mawili ambapo taifa la Palestina litaundwa jirani na Israel. Abdullah ambaye ukoo wake ndio mtunzaji wa maeneo ya Kiislamu na Kikristo katika mji wa kale ameongoza juhudi za kidiplomasia kuiwekea mbinyo Israel ambayo anailaumu kwa kuongezeka kwa mvutano katika eneo la msikiti wa Al-Aqsa linalofahamika kwa Wakristo kama Temple Mount. Wakati huo huo, Israel imesema itakifungua tena kivuko chake pekee kutoka Gaza kwa ajili ya wafanyakazi, ikiwa ni siku 2 baada ya kukifunga. Ni baada ya kuwa na utulivu wa mashambulizi ya maroketi katika ukanda huo wa Palestina.
Kivuko hicho hutumiwa na Wapalestina 12,000 walio na vibali vya kuingia Israel kwa ajili ya kufanya kazi. New York. Mwasisi wa kampuni ya magari ya Tesla Elon Musk amenunua kampuni ya mtandao wa kijamii ya Twitter kwa dola za Kimarekani bilioni 44. Chini ya mkataba huo, wenye hisa watapata dola 54.2 kwa kila hisa. Makubaliano hayo yanatarajiwa kukamilika rasmi mwaka huu. Hii ina maana kuwa mojawapo ya makampuni makubwa kabisa ya mitandao ya kijamii ulimwenguni itamilikiwa na mtu mmoja. Musk ambaye ndiye tajiri mkubwa kabisa ulimwenguni amesema atazingatia zaidi katika kuruhusu uhuru wa kujieleza kwenye jukwaa hilo. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Mimi ni Bruce Amani, zinafuata makala tulizokuandalia. Baki nasi.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi. Miongoni mwa